Darasa moja kabisa. Na mimi nilikuwa ni maudhi makubwa sana kwa Uislamu. Ndio nakueleza kabla ya kufika kishawishi. Nilikuwa maudhi makubwa kwa Uislamu. Maana akitokea Muislamu ni walikuwa marafiki zangu. Mpaka ilikuwa wakati tunatoka shule majira ya saa 10. Badala niende nyumbani direct, nilikuwa napitia kule katika nini bodi ni ya madrasa ambayo walikuwa kila Saidi. Nilikuwa naenda na marafiki zangu kule, mara hata tunapata chai pale. Ndio natoka naenda nyumbani. Lakini nikiambiwa tu nikuwe Muislamu, nilikuwa maudhi makubwa. Wananijua wengi ambao nimesoma nao.
Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa al-azizul ghafur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ni baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kumwombea rehema na amani zimuendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kila mtu ana historia yake. Kwa hivyo leo katika simulizi zetu za waliosilimu tungependa tumuhoji Amir Yusuf tujue kabla hajakuwa Muislamu historia yake ilikuwa vipi. Na jambo la kwanza, Sheikh Yusuf, hebu tuelezee wewe kabla hujakuwa Muislamu ulikuwa unaitwa nani?
Naam. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Ndugu yangu Said na wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa, kwanza nasema alhamdulillahi rabbil alamin kwa sehemu ambayo Allah amenifikisha mpaka sasa. Kwa sasa najivunia kuwa katika dini tukufu, dini ya Uislamu. Swali ulilouliza ni swali la msingi sana. Umependa kujua kabla mimi nilikuwa naitwa nani? Kwa ukweli, kabla jina langu lilikuwa ni jina lile lile, ila lilikuwa linatamkika kwa lugha nyingine. Mimi nilikuwa naitwa Joseph Wambugu.
Joseph Wambugu.
Nilikuwa naitwa Joseph Wambugu na sikuzaliwa Muislamu kama wanavyotarajia wengine, na wengine pia katika midahalo kule nje huwa wengine ukataa kwamba pengine mimi ati nimeingia katika dini. Huwa wanasema wewe ulikuwa Muislamu tangu mwanzo. Ndio kimantiki ya lugha na kimantiki ya usomi wa dini ya Kiislamu, kila mtoto anazaliwa Muislamu. Mzazi wake baba au mama ndio umtoa akamuingiza kwa Ukristo, ushirikina ama Judaism. So mimi nimezaliwa katika familia ya Wakristo. Na kama nilivyokufahamisha na wanaonifuatilia, nilikuwa naitwa Joseph Wambugu.
Joseph Wambugu. Mashallah, tumepata jina lake. Kabla hajakuwa Muislamu alikuwa anaitwa Joseph Wambugu. Joseph ni kizungu, ukirudisha upande mwingine inakuwa ni Yusuf. So jina lake la kabla alikuwa anaitwa Joseph, lakini baada ya kupata nuru ala kumuongoza na kumuingiza katika dini akabadilishwa jina akaitwa Yusuf Wambugu. Yusuf, swali la pili, wewe kabla haujakuwa Muislamu ulikuwa katika dini gani? Na katika hiyo dini pengine ulikuwa katika dhehebu gani?
Naam. Mimi kabla ya kuwa Muislamu nimekuwa katika denomination mbalimbali. Kwanza nikiwa mtoto nilikuwa napelekwa Deliverance Church. Pale tulikuwa tukienda na dadangu ambaye alibatiziwa katika kanisa ya Deliverance, lakini mimi sikuwahi kubatiziwa pale. Na baadaye nilikuja, ikachukua muda, ikawa siendi kanisa pia. Kuna muda, kuna kipindi pia nilikuwa siendi kwa kanisa kwa sababu nilikuwa napelekwa na dadangu mkubwa, Na alitangulia kumaliza shule. Alipomaliza shule, maana yeye ndiye nilikuwa naenda naye kanisa, akaingia katika maisha yake ya kidunia. So mimi ile mambo ya kwenda kanisani nikaacha, ni kama nilikuwa nikipelekwa pale na dadangu. Lakini baadaye nilirudi nikawa ninashiriki kanisa ya family ambayo ni kanisa ya Katoliki. Hapa tunapozungumza, ndugu zangu Waislamu, katika familia yetu mzima, full family, hapo na kupeleka mpaka kwa mababu zangu, ni kwamba alhamdulillah, mimi peke yangu ndugu Waziri ndio niliyojaliwa kuwa katika Uislamu.
Naam. Mashallah.
Maana familia yetu tunasema ni familia ya Catholic.
Okay.
Wazazi wangu, maanko zangu, maanti zangu wengi wako katika kanisa ya Katoliki. So ile ni kanisa ya family. Lakini bado sikukaa katika kanisa lile.
Kutulia.
Sikutulia. Kwa sababu mimi nilikuwa ni mpenzi wa neno. Nilikuwa napenda sana mahubiri. Na nilikuwa napenda sana kwenda kesha. Na nimezaliwa pale Nyeri. Na kulikuwa na makanisa mengi tu sana wakati ule kulikuwa na kesha za usiku.
Okay.
Tulikuwa tunakesha tukiiba zile nyimbo za kurukaruka. Katoliki hawako na zile nyimbo. Zile nyimbo zilikuwa kivutio changu sana. Na pia mahubiri ya kanisa za Protestanti yalinivutia sana. Maana nilikuwa ni kijana. So zile nyimbo zilikuwa zinaniguza kiujana. Maana za Protestanti ni nyimbo ambazo zina kivutio kikubwa sana. Na alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Ibilisi amepewa sauti nzuri sana. Na Qur'ani Mwenyezi Mungu anawaambia waite kwa sauti yako.
Ibilisi awaite kwa sauti.
Kwa sauti yake. So obvious sauti ya Ibilisi ina kivutio kikubwa sana. Na kwa mujibu wa maneno ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyimbo ni sauti ya sheitani. So zilikuwa kivutio kwangu sana, mpaka nilikuja nikawa na zihifadhi nyingi. Tulikuwa tunakesha kule tukiiba manyimbo nyingi tu, mpaka nikatamani mimi mwenyewe kuwa mhubiri. Wakati huo bado niko shule, niko kijana. Nilikuwa kijana bado niko shule. Katika tena nilikuwa mtoto, nilikuwa kama standard 3, standard 4.
Naam.
Tulikuwa tunatengeneza, unaona hizi battery za gari.
Ndio.
Tulikuwa tunachukua zile old battery. Unafunga uzi pande moja na uzi pande nyingine. Alafu kuna hili gada la sijui linaitwaje hili la ndizi, la mahindi. Sisi katika lugha yetu ya Wakikuyu tunaita mochakwe. Hapo ni nyuma tu. Nasema hapo kutokea yani katika utoto wangu sasa mpaka ujana wangu. Tulikuwa tunaifungulia kwa hizo nini kamba tunafunga kwa mti. Yaani unafunga kwa mti ama ile nini ya ukitoa mahindi, ile kitu ya mahindi ile tunaita mochakwe na Kikuyu, sijui hiyo inakuwa. Kuna rafiki yangu pia tulikuwa tumependa sana mahubiri. Yeye alikuwa anakuwa yeye ni translator kama vile ilivyo kanisani. Unaona kuna pastor na translator wake. Anahubiri na Kizungu huku, mwingine anatafsiri Kiswahili. Sasa yetu ilikuwa Kiswahili inatafsiriwa Kikuyu. Rafiki yangu huyo anaitwa Daniel. Kwa sasa tunapozungumza ni pastor katika kanisa, ni Mkristo Daniel huyo.
Huyo Daniel.
Na mimi nimejaliwa kuwa dai mhubiri katika Uislamu. Nasema alhamdulillah.
Mashallah.
Yaani tulianza utotoni, ilikuwa ni kama talent. Unaona?
Kwa hiyo ilikwenda namna hiyo, akashika njia hii, akashika njia hii, wewe ukakuwa mhubiri, sasa hivi ni mhubiri, yule sasa hivi ni mchungaji.
Mimi nikaingia katika Uislamu. Nikawa mhubiri wa Kiislamu, yeye akawa ni mchungaji wa kanisa, anaitwa Daniel.
Na sasa hivi yeye ni mchungaji.
Alikuwa ni kijana tumelelewa area moja. Pia ilichukua muda. Baadaye nikawa nataka kujua haki sana.
Sasa kabla hujaendelea Bwana Yusuf, nafikiri umetuelezea barabara kabisa kuhusu hali yako ya kimsingi, hali yako ya maisha katika Ukristo, na ni wazi kabisa ama ni dhahiri kabisa ya kwamba tumepata kuelewa historia tu ya kwamba Yusuf alikuwa Mkristo wa kuzaliwa, hakuwa Mkristo wa kubahatisha. Nafikiri ameelezea tangu utoto wake ya kwamba alikuwa akipelekwa kanisani na dada yake. Kwa hiyo hii inaleta taswira, inaleta picha kamili ya kwamba Ukristo wake si Ukristo ambao uliopata juu juu, katika kimisingi ya kimalezi ndio alipata Ukristo. Sasa kuna swali nataka ama ningependa kukuuliza Bwana Yusuf kabla hujaendelea kutupatia picha halisi ya maisha yako ya hapo awali katika Ukristo. Swali ndilo hili. Mtu anapokuwa katika Ukristo ama mtu anapokuwa katika dini nyingine kwa mfano, alafu aingie kwa dini nyingine, huwa lazima kuna kishawishi fulani ambacho kimemwacha mpaka akaingia kwa ile dini nyingine. Nafikiri ndugu zangu Waislamu mnaotufuatilizia katika vipindi hivi, mmewahi kusikia shuhuda za wengi ambao tumekuwa katika Ukristo, na Sheikh Yusuf leo hii ambaye ndio amiri wetu katika hili kundi anaelezea historia yake katika Ukristo. Kuna kitu muhimu sana tunataka Sheikh Yusuf atuelezee. Je, ni jambo gani ambalo lilimshawishi mpaka akaingia katika dini hii ya kweli na ya haki ya Uislamu? Hebu Bwana Yusuf tupe picha halisi, kwa maana kuna mtu katika kamera wanaotufuatilizia, kuna ndugu zetu wa Kristo ambao wengine watupigia simu wanataka kusilimu, lakini mtu anataka kujua, je, ni mazuri gani ambayo mimi nikisilimu, ni mazuri gani katika Uislamu? Uislamu unafundisha nini? Ama kitu kinaweza mshawishi akasilimu. Je, unaweza kutuelezea kwa kifupi Bwana Sheikh Yusuf?
Naam, Ustadhi Waziri, kabla nifike pale katika jambo lililonishawishi kuwa kufuata Uislamu, kuna mambo ambayo yalinishawishi kwanza kubadilisha denomination kwanza, dhehebu.
Dhehebu, sawa.
Maana obvious mtu ambaye anatafuta haki huwa anapitia njia panda,
Anapitia njia nyingi sana, anaenda huku na huku, tapatapa.
anaenda huku na huku, anahangaika. Nilipokuwa katika Katoliki nilivujika moyo nilipofikia kiwango ya kusikia kwamba pale tunasema kwamba Maria Mtakatifu mama ya Mungu.
Ndio.
So kwa hekima na akili ambayo Allah ametupatia ama amenipatia, hili swala lilikuwa linaniumiza sana kwa akili. Nilikuwa na shida, vipi Mungu awe na mama?
Yaani Mungu amezaliwa.
Na kama Mungu atakuwa na mama, huyu mama ya Mungu atakuwa ni nani?
Alafu pia lazima Mungu akiwa na mama lazima kutakuwa na baba pia.
Kuna vitu vingi.
Ndio.
Pili, katika kanisa ya Catholic, Cathedral, ndani kulikuwa na sanamu
Mbele ya madhabahu kule.
mbele ya madhabahu, sanamu za Mariamu, sanamu ya Yesu na sanamu ya Yusufu.
Ndio.
Mimi nikawa nikijiuliza, nilikuwa najiweka shule ya kipekee. Najiuliza, Yesu alikuwa hapa duniani miaka mingi iliyopita. Nikiangalia kwa televisheni wakati ule tukitumia TV aina ya Great War, black and white, nikiangalia kama ni hotuba za mzee hayati Jomo Kenyatta ziko black and white.
Zile za black and white.
Na unasikia miaka ya nyuma, miaka kama 100 ilikuwa hakuna photography, hakuna video shooting. Nikashangaa vipi imekuwaje huyu ni Yesu ambaye amechongwa? Nani ambaye ako na reference paka ikawa ni Yesu? Nani? Alafu ukimwangalia mchongo wake wa kizungu kizungu. So nilishawishiwa na mambo mawili: masanamu ndani ya nyumba ya ibada, pili jambo la kudai kwamba Mungu ana mama.
Lilinisumbua sana akili, na ndio nikaruka nikaenda kwa dini za Protestanti. Baadaye, kwanza kabla ya kuwa Muislamu na kabla ya kufika ile pointi ambayo unahitaji sana,
Ndio. Tunasubiri kwa hamu na gamu.
nilisomea katika shule ambayo nilisoma na Waislamu, primary school.
Yaani ulikuwa katika Ukristo lakini ulikuwa unasoma shule ambazo ni za Waislamu.
Nasoma shule ambayo yani ni mixed, lakini ilikuwa inaitanishwa na Uislamu mpaka sasa, inaitwa DEB Muslim Nyeri.
Zinafundisha
Zama hizo nikiwa na marafiki wengi sana katika Uislamu, mmoja akiwa ni huyu Saidi.
Barabara.
Wakati huo wako katika madrasa ambayo inaitwa Madrasa Al-Falah Nyeri ya Islamic Foundation.
Wakati huo Saidi akiwa katika madrasa, kumaanisha yeye tayari
Ako madrasa yeye, wao walikuwa kwa madrasa boarding, walikuwa wanasoma madrasa alafu wanasoma shule, tunasoma shule moja.
shule pamoja.
Unaona, ndugu yake dada yake tulikuwa darasa moja.
Swala
Saidi kile tu alikuwa mbele yangu na darasa moja, lakini ndugu yake na dada yake tulisoma darasa moja kabisa. Na mimi nilikuwa ni maudhi makubwa sana kwa Uislamu. Ndio nakueleza kabla ya kufika kishawishi, nilikuwa maudhi makubwa kwa Uislamu.
ndio
Maana akitokea Muislamu walikuwa marafiki zangu mpaka ilikuwa wakati tunatoka shule majira ya saa 10, badala niende nyumbani direct, nilikuwa napitia kule katika nini boarding ya madrasa ambayo walikuwa kila Saidi. Nilikuwa naenda na marafiki zangu kule, mara hata tunapata chai pale, ndio natoka naenda nyumbani. Lakini nikiambiwa tu nikuwe Muislamu, nilikuwa maudhi makubwa. Wananijua wengi ambao nimesoma nao, ambao wanafuatilia mtandao wa Yusuf Da'wa. Nilikuwa nikiwaudhi sana. Mtu akiniambia nifuate Uislamu, namwambia mimi siwezi fuata Muhammad ambaye alikuliwa na nguruwe na ambaye aliolewa na Hadija. Sema tangu lini mwanaume akaolewa alafu nifuate mwanaume ambaye ameolewa? Subhanallah, Mwenyezi Mungu alinisamehe baada ya kusilimu.
kabisa, kufuru kubwa sana.
Maana hii ni kufuru iliyo kubwa. Maana atakaye mkanusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwenye kumkataa Muhammad na mwenye kumtukana Muhammad yuko na laana ya Allah subhanahu wa ta'ala na ya malaika na ya kila kiumbe. So sio mchezo. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anastahiki heshima kubwa kama alivyowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. So nilikuwa ni mimi ni maudhi, walikuwa wakijaribu kunilingania, lakini mimi nawaambia hapana. Mwisho ndio nilikuwa katika matembezi yangu pale Nyeri Town, kuna dhehebu moja inaitwa Wakorino.
Korino wale wa kufunga kitambara.
Wale wanafuga kileba alafu wanaandika Israeli. Hao ni Wakikuyu wa Israeli.
Okay.
Nikawa siku moja nimetulia, nimesimama kwa uwanja wao. Wao hawajengi makanisa. Hata ukienda hapa Nairobi Town utawakuta mpaka saa hii pale Nyeri, sehemu ambayo walikuwa panaitwa Vitibi, mpaka sasa Jumapili wanaweka pale. Hawajawahi jenga kanisa na hawatajenga kanisa. Wao wamezoea kuweka vile. Nikakaa nikatulia pale, nikaona vituko. Wakati huo sioni kama ni vituko, wanapokea wahi.
Hao Korino
Anazunguka. Unasikia hapo hapo anataja hapa kuna fulani, kuna Kamau. Wewe Kamau uko na shida fulani, umeendewa ABCD. Unakuta Kamau huyo kweli yuko hapa, nimeoneshwa na Roho. Unastukia ameinua mkono, ndio, na hayo maneno umesema ni ukweli. Nikaona hapa ndipo sasa, wacha kule kwa Pentekosto, kwa nyimbo Mwokozi fundi wa bao nipige na ndawe niwesa.
kaona umefika sasa.
Nikaona nimefika.
Hapa kunao wanajua mpaka wenye matatizo, kuna manabii wa Mungu hapa. Wakafanya hivyo, wakawa wakitoa siri za wengi, anajitokeza watu, Mtu ati ameoneshwa maono, anataja mtu mpaka na jina, anataja shida zake, mtu anajitokeza anasema kweli nabii umesema ukweli. Nikaona hii ni hapa ndipo, hapa hawa wanaongea na Mungu
kabisa, moja kwa moja direct.
Hapa ndipo penyewe. Sikufikiria mara mbili. Maana kama kuna dini nilikuwa nachukia zaidi ni Uislamu. Lakini Ukristo nilikuwa tayari kubadilisha denomination yoyote, lakini Uislamu sijaribu kuniambia. Ukija kwangu tu nakwambia Muhammad arumirwo nĩ ngũrwe. Tena naitoa yenyewe itina. Natoa neno lenyewe baya kabisa.
Wazi wazi kabisa.
Wazi kabisa. Mimi hapo hapo nikafunga kilemba.
Kwa kuwa Mkorino na wewe.
Nikawa Mkorino. Ndio mara nyingi ukiniangalia kwa mdahalo na katika street down, katika mahubiri huwa kuna nyimbo nyingi sana naimba za Gikuyu. Hizo nilizipata kule.
Bado nazikumbuka mpaka sasa.
Kama zile Joshua Kiruga makihita niye na nyumba yakwa yothe tulitungata ona inyuothe mwarega thakame ya mũrũ. Alafu pale unatembea kabisa, roho anashuka bana. Alafu unajua kama ilivyosema Qur'ani kwamba maruhani yatapanda. Sio wahi, ni maruhani. Majini yanaanza kukupanda hapo, usebage ati unapokea wahi. Vile unalukaluka na hizo nyimbo, maana wanapenda sana zile. Mimi nikawa niko Mokorino, nikawa kila Jumapili naenda pale kusikiza Injili mpaka nikafikia katika pointi ambayo uliouliza.
Ndio.
Na napenda ulize hiyo swali tena kwa sababu hili swali linaingia katika sehemu ya pili ya simulizi zangu za kusilimu.
Naam, shukrani sana, shukrani sana, mashallah. Nafikiri ndugu mtazamaji, tumemsikia ndugu yetu Yusuf, na kabla ya kuwa Yusuf, nafikiri mmempata barabara kabisa, alikuwa Joseph Wambugu. Joseph ni katika lugha ya Kiingereza, lakini ukigeuza vice versa inakuwa Yusuf. Na kuna vipengele muhimu amegusia. Kuna vipengele muhimu amegusia sana, ya kwamba yeye alikuwa katika miongoni mwa wale Wakristo washupavu, wale Wakristo ambao hawabanduki, hawataki kusikia habari zozote za Uislamu. Na kuna kufuru pia alizifanya, lakini tunashukuru kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe. Na kufuru hizi zimefanywa na wengi, hata sisi tulizifanya na hata wengine pia wanaendelea kuzifanya. Lakini vile vile alivyotaja mambo ya kufuru, kuna wengi ambao wanakufuru sasa hivi na kuna waliokufuru mpaka sasa hivi wameukumbatia Uislamu, ni Waislamu. Kwa hiyo picha hii inatupatia mtazamo halisi ya kwamba hata wale ambao wanaendelea kukufuru dakika hii, tuna imani ya kwamba mwisho wao ni Uislamu. Tuseme inshallah mwisho wao ni Uislamu. Kwa hiyo Sheikh Yusuf ametutoa vizuri, ametupeleka vizuri barabara kabisa. Wewe ambao unanitazama, wewe ambao unatutazama kipindi hiki unafuatilizia, ameongea vizuri kabisa na akaelezea bayana kwamba mwisho wake aliangukia katika dhehebu la Wakorino, na pale kuna vitu vilimshawishi ambavyo vikamfanya yeye kuamini ya kwamba Ukristo ndio mahali halisi, ndio dini halisi. Katika masuala ya wale kina mama na wale wazee wana vituko vyao, huanza kupiga kelele pale, unamuona ni kama anaongea na Mungu moja kwa moja. Anataja mtu alafu yule mtu naye anainuka pale. Sasa ndugu mtazamaji, kwa mawazo yako utafikiria ya kwamba yule ni nabii wa Mungu, kwa maana alichokisema ni ukweli, jina alilotaja ni kweli liko pale, na yale aliyozungumza ama zile shida za ule mtu, yule mtu kweli anakiri ya kwamba ni kweli ulichokizungumzia ndio hali halisi ya kwangu. Yusuf akaona kwamba amefika, lakini bado tunaona ya kwamba ametoka katika madhehebu mengine ya Katoliki, akaenda anahangaika, yuko katika hali ya kutafuta haki. Akaja dakika mwisho akaangukia katika dhehebu la Wakorino, akawa miongoni mwa wale Wakorino. Hata yeye pia alifunga kitambara kama wale Wakorino na akawa akizunguka anacheza kama wale Wakorino. Lakini sasa tumefika mahali ambapo Yusuf mwenyewe alidhania kwamba amefika hapa kwa Korino ndio ni mwisho na ndio ukweli.
Lakini kumbe bado kumbe alikuwa na kiu cha kujua haki. Sasa basi tunataka tumuulize tena kwa mara ya pili. Je, ni jambo gani ambalo lilimwacha yeye, ama ni vishawishi gani vilimwacha mpaka Yusuf akaona ya kwamba afadhali nikimbilie katika Uislamu ambao ndio dini ya haki na dini ya kweli na dini ya Mwenyezi Mungu? Tunataka atuelezee vizuri kwa kifupi. Baada ya kuzunguka kote akaingia kwa Ukorino, sasa hivi yuko katika barabara ya kuelekea kwa dini ya haki ya Uislamu. Je, ni vishawishi gani vilikuacha Bwana Yusuf mpaka ukaukumbatia Uislamu, ukamkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba yeye ndiye muumba, ndiye Mungu muumba na zaidi yake hakuna mwingine, na pia ukamkubali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yeye ndiye mtume wa kweli na wa mwisho wa Mwenyezi Mungu? Hebu tuelezee vile vishawishi kwa kifupi, kwa maana pia kuna wengine wanataka kusikia vishawishi hivyo, huenda leo hii pia nao wakaslimu. Sheikh Yusuf.